Tumepata tu rais mmoja ambaye Toyo Oto. Sasa mmekuwa watu wazuri. Toyo.
Mungu Baba wetu, tunanyenyekea tena miguuni pako tukurudie shukurani.
Na unamtendea nini? Omunakoro bulai khandi mpaka. Sisi tuko na pamoja na Mheshimiwa Rais, si leo tu peke yake, tutakuwa na yeye kesho wakati wa 2027, and it must be very clear. 2020 sisi wote hapa Khwisero tutasimama nyuma ya William Samoei Ruto. Wale wakina Kalonzo, sasa Kalonzo jana anaweza wezana na William Ruto kweli? Huyu William Ruto ameshika baba wetu, mzee wetu Raila Amolo Odinga mkono. Ukienda kule Ethiopia, ile mambo inaendelea kule yote inasapotiwa na serikali yake. Sasa kama anasaidia Raila, anasaidia sisi. Ikifika 2027 tena tutaanza kupiga hesabu zingine. Ile hesabu nitapiga tu ni wakati Ichung'wah atakuwa anakuwa candidate wa presidency na mimi nitakuwa running mate wake. Mimi ndio nitakuwa deputy. Hiyo ndio hesabu tutapiga, si ndio? Lakini hesabu yetu ya 2027 ni William Samoei nani? So kwa unyenyekevu mwingi na kwa heshima nataka.
Sana huku Western kwetu, na urudi tena na urudi tena. Na ukizoea sana huku, tutakupangia siku moja kashamba kadogo mahali ujenge nyumba na tukupatie mtu wa kulinda hiyo nyumba, kwa sababu huyu kijana ni kijana wa maendeleo na kila wakati ako tayari kusimama na sisi kusaidia watu wetu. Ukienda kwa ofisi yake anakuingiza, anakuambia unataka aje mbunge, naambia nataka kitu fulani, yeye mwenyewe anakushika mkono akupeleke mpaka kwa rais ili mambo yako yashughulikiwe. Pili, ningeomba msamaha kwamba ni makosa mimi kuongea baada ya kiongozi wa bunge kuongea. Kwa kawaida protocol inasema kwamba yeye ndio anatufungia kikao. Mimi ni mdogo sana, mimi ndio last born wa huko bunge, ndio mnaona ninashika huyu Aseka mkono kwa sababu alifika mbele yangu, na ninapenda maendeleo ambayo Mheshimiwa Aseka anafanya hapa Khwisero. Aseka is my role model. Yeye akiitwa Aseka Miradi, nilikuwa nafikiri miradi ni jina yake, kumbe miradi inamaanisha ni project zenye anafanya, si ndio? Sasa nyinyi mko na nafasi ya kupata a national leader ndani ya Mheshimiwa Aseka. Ni ukweli, shikilieni hapo. Wale watu ambao wenye walipata magavana, wenye walipata ma presidents, wenye walipata vice presidents ni wale walikuza hao viongozi wao wenyewe. Mukhusie mwana wenyuyu manyanga khandi mwanza kutapatapa muli strong. Asante sana. Na kwa kumalizia, nimeingia kama kiongozi wa bunge anasema mambo ya Taifa Care. Ningependa kuambia watu wetu, especially watu wetu wa Western, watu wajitokeze kwa wingi, waende wajiandikishe kwa hii program ya Social Health Authority SHA. Mimi mwenyewe pale Matungu nilienda nikaongea na officials wa SHA wenye wako Mumias, nikaenda kwa CDF ofisi yangu nikawapatia desk moja ili waje waandikishe watu hapo, na nikatuma coordinators wangu wakaenda kwa kila kijiji wakachukua watu wakawaleta kuwaandikisha. Nasema hivyo kwa nini? Unajua tunaweza kufanya makosa kama watu wa Luhya kufuata mambo ya watu kule, vile kiongozi amesema tusifuate mambo ya watu wa Nairobi na kule sehemu zingine. Wakati statistics zilitoka zilionyesha kwamba Nyeri County ndio inaongoza kwa watu ambao wamejisajili, inafuatiwa na Kirinyaga, na huku Western tunafuata, tunasema hii kitu watu wamekataa ni mbaya. Tusifuate hayo maneno.
Sisi twende tujiandikishe. Kama kuna makosa tutarekebisha hayo makosa ikiwa wewe tayari ni memba wa hiyo SHA. Si ni ukweli? Mtaenda kujiandikisha ama mshajiandikisha, si ndio? Si nyinyi mko nayo? Kaa na hiyo kadi, si ya hospitali balobe, lakini noli nayo. Si ndio? Asanteni sana, na kwa hayo machache nachukua nafasi hii kumkaribisha tena kiongozi, urudi tena huku, urudi tena, na asante kwa kutakia Christmas njema. Salamu zako nitafikishia watu wa Matungu na salamu za
Nikafukuzwa sababu ya siasa zilizokuwa wakati huo, na yeye akakuwa chairman ya committee ya members welfare, na nikaenda kwa ile committee na yeye akakuwa chairman wangu na akanichunga vilivyo. Na hivyo umesikia hapa alikuwa ananiambia kazi yangu kama chairman wako kwanza ni kuhakikisha umeshiba. So alinichunga kabisa akiwa chairman wangu kwa members welfare, na nashukuru, nimeshukuru Mungu kwa kunipea nafasi ya kuja kushiriki nanyi hapa siku ya leo. Sio mara yangu ya kwanza kutembea. Ni Aseka akajua sasa nikiambia rais arudi itakuwa kisirani. Ataulizwa, wewe Aseka unafikiria Kenya yote ni Khwisero? Sababu akiona rais huwa sijui Ekambuli maternity anapata milioni 10. Anaambia yeye ati pale Khwisero level 4 pia inahitaji ipanuliwe ili tuwe na referral hospital hapa, watu waache kwenda Butere ama kwenda Siaya ama waende Muhaya kutafuta matibabu. Na akapata milioni nyingine milioni 120 ya level 4 ya Khwisero ambayo inaendelea na itajengwa ishe, ili watu hapa Khwisero wawe referral hospitals yao. Nyinyi ukipata matibabu hapa Ekambuli uweze kuwa ni ugonjwa ambao inahitaji referral, hautaenda Butere ama Siaya, utaenda tu hapa Khwisero utibiwe na uweze Mungu kukujalia kuponya vile overseer wetu ametuambia. Ukipata mtu mgonjwa ako na njaa, kwanza mpee chakula na dawa, kisha umuombee. Na mchungaji, vile Mheshimiwa Aseka amesema ni kweli. Najua tumekuwa na mambo mengi, mambo ya SHA ama Taifa Care ama ile tunaita Social Health Insurance Fund, lakini ningewauliza muite Taifa Care, sababu ni mambo ya kujali wananchi, na mko na kiongozi wa nguvu huyu Mheshimiwa Aseka ambaye anawajali. Nimefurahi kusikia mpangilio alio nao wa kwenda kwa kila sub-location kusaidia wananchi kujisajili kwa mpango wa Taifa Care. Sababu ni kweli huu mpango umekuwa wa kupigwa na propaganda na watu hasa ambao wengi tuko Nairobi, tuko na bima za afya, hata wabunge wengine ambao walipitisha ule mswada ya kuweka sheria 4 za kutengeneza hii Social Health Insurance Fund, ambayo baadhi ya hizo sheria hapa Ekambuli Health Center hapo mbeleni, bila rais kuwatembelea hapa awasaidie na shughuli kama ya shilingi milioni 10, hii health center haiwezi pata fedha hata kidogo za ujenzi wa health center ama maternity kama hiyo inajengwa. Kufuatilia mpangilio wa Taifa Care, ukijisajili ukiwa hapa Ekambuli, utembelee kituo chako cha afya cha Ekambuli, kama ni kubarikiwa na mtoto hivyo Aseka amesema, ama ni ugonjwa ya malaria ama homa, utembee hapa Ekambuli. Mkiwa watu 1,000 ambao wametibiwa kwa hii hospitali yenu ya Ekambuli, ama watu 10,000 watibiwe hapa, kwa kila mtu ambaye anatibiwa kwa hii hospitali yenu ya Ekambuli, hospitali yenyewe inapata kutoka kwa SHIF ama kutoka kwa Taifa Care shilingi 900 kwa kila mgonjwa ambaye ametibiwa. Ni kumaanisha Ekambuli Health Center ikitibu watu 10,000 kwa mwezi, nao ni watu tu elfu mia tatu, watu 330 kila siku.
Hii dispensary yenu ama health center itapata milioni 9 kila mwezi kama inatibu watu 10,000 kwa mwezi. Ili dawa tusingojee ni lazima mpaka governor alete dawa. Komiti yenye itaundwa ya hii health center ndio wanahakikisha kuna dawa ya kutosha na kuna equipment kufuatilia mpangilio wa SHIF wa facility ambayo tuliunda kwa sheria tukaita Facility Improvement Fund. Sasa wale ambao wamekuwa wakibenefit na corruption huko Nairobi KEMSA, sababu hapo mbeleni lazima dawa yote ingetolewa KEMSA na watu matajiri ndio wanasupply madawa KEMSA ili irudi iletwe kwa county, county itoe Kakamega ilete mpaka Ekambuli. Hao wengi ndio wanaona wakipiga huu mpangilio, sababu imetoa mambo ya ufisadi na imetoa uporaji wenye ulikuwa kwa NHIF. Na wengi wa wale ambao wanapotosha huu mpango, vile Mheshimiwa Aseka amesema ni kweli, ni watu kama mimi, Mheshimiwa Aseka, ambao tuko na bima ya afya. Mimi na Mheshimiwa Aseka na waheshimiwa wengine, na mheshimiwa mwenzangu amefika pia, jirani, karibu. Sisi tulikuwa tunalipa shilingi 1,700. Mama mzee ako hapa ambaye hana mshahara, hana ajira, na yeye analipa kwa NHIF shilingi 500. Sasa mimi na Mheshimiwa Aseka kila mwezi tunalipa shilingi 20,705, 27,500. Na mama ako hapa kijijini, na yeye akifanya ile mean testing score, kama hana kazi, hana ajira, hana mshahara, kazi yake ni kulima ama kuuza samaki sokoni, hana pesa nyingi, minimum analipa shilingi 300 ama 450 kwa SHIF. NHIF hapo mbeleni ilikuwa imemwambia magonjwa fulani haiwezi kukulipia. Ukienda hospitali level 4 Siaya unaambiwa itakulipia tu kitanda shilingi 3,200. Sasa ukijisajili Social Health Insurance Fund saa hii, uende hapa Ekambuli, hivyo Mheshimiwa Aseka amewaambia, kwa sublocation yako ujisajili, dakika hiyo hiyo uende level 1, level 2, level 3 hospital. Hata kama hujalipa hata ndururu, unatibiwa free of charge. Ukienda level 4, level 5, hapo ndio utahitajika kuwa umelipa pesa, na sio lazima ulipe ya mwaka. Unaweza kulipa mwezi kwa mwezi. Ukifanya mean testing score uambiwe utalipa 300 ama 400 kila mwezi, lipa mwezi ya kwanza. Hata kama ni ugonjwa wa saratani uko nayo, utatibiwa na SHIF ndio itakulipia. Najua mchungaji umetufunza vizuri mambo ya kupeana, na pia sisi kama viongozi tuko na jukumu muhimu la kuelimisha wananchi, sababu tusipowaelimisha, huyu Mheshimiwa Aseka na Mheshimiwa MCA ndio wanasumbuka, ugonjwa ikipatikana wapange harambee mtu aweze kutibiwa. Mimi niko na ushuhuda hapo kwangu Kikuyu, nilikuwa na mpangilio kama huu. Nimepata kijana, mtoto mdogo wa mchanga wa miaka kama 6, amemeza kale ka 5 bob kadogo, anahitaji surgery yako, alikuwa anatakiwa shilingi 180,000. Mama yake akajisajili siku mbili kabla ya huyo mtoto kumeza hiyo coin. Alifanyiwa upasuaji na akalipiwa ile bili yote na Social Health Insurance Fund, na ni mama ambaye hangeweza kujilipia. Niko na kesi ingine hapo Sigona, mtoto wa miaka 9 anafanyiwa kidney transplant, kupewa figo na baba yake. Baba yake ni askari wa forest, unajua wale mshahara yao ni kidogo. Kidney transplant anafanyiwa na shilingi milioni 5.5.
Askari wa forest hangeweza kupata hiyo pesa. Jumapili iliyopita walikuwa wamepanga harambee kubwa. Wakati alikuja kunitia harambee, nikamuuliza uko kwa mpango wa SHA? Akaniambia yeye kazini tulibadilishwa tukatolewa NHIF tukaenda SHA. Umeuliza kama anaweza kukulipia? Bado sikuwa nimeuliza. Nikamuulizia SHA. Hiyo bili yake yote ya milioni 5.5 amelipiwa na SHA, mtoto abadilishwe figo. Hizo ndizo nafasi wananchi wanakosa tukisikiza mambo ya kupotoshwa na ya propaganda. Na mengi yatasemwa, lakini nitawaomba tafadhali, vile Mheshimiwa Aseka amepanga every sub-location, mujisajili kwa wingi, sababu manufaa ni kwetu sisi kama wananchi. Msitusikize sisi watu wa porojo Nairobi. Overseer, nimeona wengine Nairobi sasa, wale wa social media sasa wameanzana na mabishops na viongozi wa kanisa ati sababu ametembea State House. Hata nyinyi watu wa Ekambuli mkiona William Ruto hapa, mumwambie awaite State House na mkuje, sababu hiyo ni nyumba ya kila mtu, si ndio? Ni vile tu yule tunachagua kama rais ndiye anaishi wapi, lakini akialika hii kwaya ya Ekambuli ambao ametuimbia vizuri hivi, iko shida? Si mtakuja? Akialika overseer wenyu, overseer si atakuja? Mtakuja? Overseer Mesha anasema watakuja. Sasa naona kwa social media wanapiga wachungaji ati wameenda State House. I want to advise our church leaders what the president said, that we shall continue to consult with everybody. Buy no fear. Visit State House. It is your State House. Pray with the president, advise him, get also to get counsel from him on the things that you can work with government to support the people of Kenya. Because our church leaders lead the people of Kenya just like the political leadership in this country is leading the people of Kenya. And we have a duty and an obligation to continue consulting with each other, sharing ideas, and improving the lot of our people. Therefore, I want to ask all those who are admonishing church leaders because they have visited State House, we will continue to welcome even many more and even ordinary Kenyans who have ideas on the growth of our country. Wale wa kupiga kelele waendelee kupiga kelele, lakini wenye tunataka kusaidia wananchi tuwasaidie. Si tumeambiwa kuna huo msemo imekuwa ni tao tao etoko, eh? Tao tokole, hiyo bakuli. Na si rais alikuja hapa akawaahidi bakuli. Hiyo bakuli ilikuwa ibebe nini? Nyama, samaki na ingoho. Na sababu rais aliwaahidi wakati Mheshimiwa Aseka alimuuliza, akawaahidi atawatumania hundi ya shilingi milioni 5 ya kusaidia ujenzi wa ofisi yenyu. Hiyo bakuli nimekuja nayo na nitaweza kumkabidhi Mheshimiwa Aseka na overseer wetu ili tuanze ujenzi wa ile ofisi ambayo Mheshimiwa Rais alituahidi. Na unajua kitabu cha Mathayo, nikiongezea hapo overseer ametuhubiria kutoka Malachi, Mathayo 25:36 nasema, for I was hungry and you gave me something to eat. Just what Overseer Meshach was telling us. If you find a sick person and is hungry, give them something to eat. And for I was thirsty and you gave me something to drink. I was sick, you cared for me. I was a stranger and you invited me. Today I came here as a stranger program. Those of us who are hungry, as Mheshimiwa Aseka is saying, the government of Kenya has purpose to ensure that we support our farmers so that they continue producing enough food. For the first time, mchungaji, nchi yetu mwaka huu Hatujaagiza mahindi hata one grain kutoka nchi za nje, sababu tumeproduce mahindi ya kutosha, over 99 million bags surplus ya mahindi. For the first time, probably in the last 10 or 15 years, hapa Western Kenya nyinyi ni wakulima wa sukari. Mnajua viwanda za sukari zilikuwa zimefungwa. Now we are building a total of 4 new sugar companies, sababu farmers, sugarcane farmers are now producing enough sugar. And for the first time, we are not importing sugar. Kenya now this year is exporting sugar to Sudan and South Sudan for the first time. Na hayo mambo yote ni sababu ya mpangilio ya kazi ambayo Mheshimiwa Rais ametupangia, na vile Mheshimiwa Aseka amesema, tao tokore, tao tokore. Sasa sisi wote tumejua Kijaluo kidogo, si ndio? Erokamano. Na siku yake ikifika, si na nyinyi mtarudisha hiyo bakuli vile Aseka amesema, kama imejaja ingoho ya kura, samaki ya kura, nyama ya kura, na obusuma hapo juu, na kura mingi, si ndio? Kwa hivyo mimi nishukuru kwa kutembea na vile mchungaji umetuhubiria ya kuwa ukiwa mtu stingy mambo yako inaendelea kuwa small and small, lakini ukiwa generous big and bigger, na inakuwa biggest. Na nimesikia Aseka ako na mpango na mimi hapo mbeleni, si umesikia? Na mimi tutapangana na Aseka na nyinyi, na sababu nitarudi Khwisero tena siku hiyo, si hata mimi sababu rais amekuja na bakuli, hata mimi nitaongezea shilingi nusu milioni, half a million shillings, ili na mimi nibarikiwe na niongezewe ikuwe big, bigger na biggest. Thank you and may God bless you. Na natawakia Krismasi njema na mwaka mpya ulio na mafanikio.